Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, kama tunavyosema ulipo tupo, tutafika kila kona ya hapa Tanzania. Na hapa tunavyoongea, kipaza sauti chetu kinatokea mjini Shinyanga, tukiwa tumefika eneo la Ngokolo, maeneo ambayo marehemu Charles Kusekwa ambaye ni baba mzazi wa Steven Charles Kanumba alipokuwa akiishi. Na hapa tunapoongea tukiwa kwenye nyumba yake, na hapa nilipo ni mahali ambapo kama mnakumbuka kwenye interview zilizopita baba yake tulimkuta mahali hapa. Huyu mzee Charles Kusekwa alikuwa katika eneo hili akiwa amelala, alikuwa hawezi kabisa, ambapo alikuwa akizungumza na Watanzania kupitia kipaza sauti chetu cha PTV Tanzania. Aliomba msaada, aliweza hata kuongea kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, Waziri Mwakyembe, akawa ameomba msaada wa kuweza kutibiwa, kwa sababu tunakumbuka alikuwa ameongea kwamba gharama zinazohitajika zilikuwa zinahitajika kama milioni 12, lakini kwa bahati mbaya tunaweza kusema hakuna ambaye alitokea kuweza kumsapoti. Mwisho wa siku Mungu akawa ameuchukua uhai wake. Tunasema Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Charles Kusekwa. Na sasa leo tukawa tumefika katika eneo hili ili kushuhudia au kuona maisha yanavyokwenda baada ya baba kuondoka. Na unavyojua baba ni kichwa cha nyumba. Sasa lazima kama amemwacha mama, kuna changamoto mama anakutana nazo, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo wangetamani kuongea na Watanzania, lakini kuna maswali mawili matatu ambayo sisi kama PTV Tanzania tutaweza kumuuliza, ambayo tumekuwa tukisikia mtaani, watu wamekuwa wakizungumza kwamba baada ya babake kufa kuna mambo fulani fulani nyumbani kwake anatokea, lakini tukasema lazima tufike ili tuweze kukusogezea habari mtazamaji wetu wa PTV Tanzania. Karibu sana. Na hapa pembeni tunaye mke wake. Huyu ndiye mke wake wa ndoa aliyefunga naye ndoa. Mama, habari ya leo?
Nzuri za huko nyumbani baba.
Njema, shikamoo.
Marhaba za safari.
Tunamshukuru Mungu tumesafiri salama. Mtazamaji wetu wa PTV Tanzania angependa kujua wewe na baba wake Kanumba au mzee Charles Kusekwa marehemu mliweza kufunga ndoa mwaka gani?
Mimi baba yake na marehemu Steven Kanumba tulifunga naye ndoa 1978. Tulifunga naye ndoa. Baada ya kufunga naye ndoa tumeendelea kuishi, tukazaa watoto mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu akamchukua.
Okay, wakati Mwenyezi Mungu anamchukua alikuwa amefikisha miaka mingapi?
Alipokuwa Mwenyezi Mungu amemchukua, naona alikuwa amefikisha miaka 70 na kitu. Kama sikosei.
70 na kitu.
Kwa sababu alishastaafu alikuwa na miaka 65. Baada ya hapo sasa ile mitano imeendelea, naona kwenye 70 na kitu.
Okay, na alikuwa anafanya kazi gani? Maana umesema alistaafu, alikuwa anajishughulisha na nini huyu mzee?
Yeye alikuwa kama ni wazifa mwingi aliupitia. Kwanza alikuwa alipokuwa amenioa mimi alikuwa mkuu wa soko, alipewa mkuu wa soko. Baada hapo hapa pa Shinyanga, baada ya hapo ndio akawa mtendaji wa kata. Karibuni amefanya kata karibuni 4, Mwawaza, amefanya kata ya Ndala, amefanya kata ya Ngokolo, kata ya Kambarage. Zote hizo kata alizofanya mpaka nakuja kustaafu kata ya Chamagua ndio akawa amestaafu hapo mwaka 2015 ndio amestaafu sasa.
Kwa kipindi chote hicho wakati anafanya kazi, mtazamaji angependa kujua kwamba alikuwa anaumwa au ugonjwa ulimwanza lini na lini ugonjwa ulimshika kwa kasi mpaka akashindwa hata kutembea na kutoka nje.
Kipindi anafanya kazi wakati wote tumeoana na yeye alikuwa ni mtu mzima tu na nguvu zake. Ilipofikia mwaka 2015, ndio tuseme na mwaka 2015 Ndio sasa ugonjwa ukawa umemzidia baada ya kustaafu. Lakini baada ya hapo alikuwa ameshapata ajali, akawa kwamba mguu umeteguka, na alipopata ajali wakati alikuwa anatoka kazini, mguu wake ukateguka, huu mguu wa kushoto. Basi ndio hapo hapo ajali ilipomwanzia, na mwaka huo ndio akastaafu na kustaafu sasa ndio na kuendelea kuumwa kwake mpaka na mauti ukamfika.
Alipata ajali ya nini?
Alipata ajali, alikuwa anaenda sehemu za Mwanza huko kushughulika na nani, alikuwa anasafiri. Baada ya hapo aliporudi tena akaja akapata ajali tena hapo kazini. Anatoka kazini huku Chamagua, bodaboda akamgonga. Alipomgonga sasa ikawa mguu ule tena akawa ameutonesha tena, ukawa umeteguka, umevunjika. Basi ukawa unahitaji matibabu, yani ulikuwa unahitaji matibabu kabisa kwenda kufanyiwa labda kama nje huko India au nani Ocean Road huko Dar es Salaam.
Kwa sababu mila na desturi, mtu anapokufa anakuwa ameandika wosia, na anapokuwa ameandika wosia maana yake kuna vitu mbalimbali ambavyo anakuwa amevigawa kwa watoto, kwa wajukuu, hasa kwa mke wake. Sasa wewe ni mke ambaye umemvumilia katika shida na raha, nikiwa na maana kwamba wakati anaumwa, wakati wote ambao tulikuwa tukifika hapa sisi kama PTV tulikuwa tukikukuta unamhudumia, akisema nataka hichi hapa unaandaa, anataka hiki unaandaa.
Mimi kwa kweli hakuniacha na usia wowote, isipokuwa tu yeye ameacha nyumba yake, ambayo nyumba hii ndio ninayoishi kwa sasa mimi na wajukuu, ambayo mjukuu wangu yule wa mtoto wangu wa binti yangu wa pili ambaye naishi naye hapa. Katika kuniacha hakuandika usia wowote, isipokuwa baada ya kukaa ndugu ndio akasema kwamba mimi nikae hapa na nisiwe chini, tusimamie mambo ya mirathi na kijana wangu yule mkubwa ambaye anaitwa Mjanaheri anayeishi Bariadi. Ehe, ndio tukawa tumewekwa hapa ili tusimamie mambo ya mirathi, mambo yake ya benki, yale aliyokuwa anapatia pension. Mpaka hivi sasa mimi sijaenda kuchukua pesa yake toka alivyofariki. Sijachukua pesa yake ya mshahara kule benki. Kwa sababu nini? Walisema mpaka tuongojee zile siku 90 ziishe, tuende tukasimamie mirathi kule mahakamani, wapate cheti cha kifo, tukasimamie mirathi ili nini, wajue pesa yake ya kule kazini, pensheni zake ziko ngapi, au anahitajika alipwe nini. Na ye mwenyewe toka alipokuwa hajafariki aliniachia na alinipeleka benki ya Posta, akenda akanikabidhisha na ile kadi ya ATM. Akasema mimi hata kama hivi naumwa nitakuwa namtuma mke wangu anakuja kunichukulia pesa ya mshahara wangu. Kweli nilikuwa naenda nachukua mshahara wake namletea nyumbani tunatumia. Baada ya kufariki basi ikaonekana kwamba ndugu wakawa wameniteua, wakasema mimi nitakuwa msimamizi wa mirathi na huyo kijana wangu tusimamie mambo ya mirathi, ili hata kama nani chochote kitakachopatikana kwenye kazi yake alivyokuwa anafanya serikalini basi zipitie huko Posta, benki ya Posta, ili labda mimi naweza nikawa zikanisaidia kwa ule msaada.
Unavyodhani mama kwamba hiyo pensheni itaweza kukidhi mahitaji yako?
Hiyo pensheni haiwezi kakizi mahitaji yangu, kwa sababu ile pensheni ilikuwa ni ya kwake yeye na ndio alikuwa anapata yeye mwenyewe. Hata kama nilivyo sasa hivi amefariki, sijapata mimi mshahara wake mpaka hivi sasa. Alikuwa anapokea yeye mwenyewe, mshahara wake ulishia mwezi wa pili, ule wa mwezi wa tatu kafariki, sikuiona pensheni yake wala sijachukua mshahara wake. Na ile pensheni yake mimi haitanimalizia mahitaji yangu wala ikakizi mahitaji. Inakuwa sio rahisi kwa kweli. Mambo ni mengi, majukumu ni mengi, kwa sababu pesa ni kidogo. Hiyo pensheni yake yeye alikuwa anapata, kwa sababu alikuwa anapata kwenye mshahara kama ni 100,000. Sasa kama ile 100,000 ilikuwa inamsaidia tu, akienda kuchukua alikuwa anakopa, akienda kuchukua inakatwa, inabaki shilingi 40,000. Na 40,000 ile haitoshi kwenye mahitaji yangu mimi, kwamba na matumizi, nilipe maji, nilipe umeme, basi. Kwa hiyo ilikuwa haitoshelezi kwa kweli, hata kama na yeye alipokuwepo hai ilikuwa haimtoshi.
Familia iliyopo hapa ni kubwa sana, na sisi kama PTV Tanzania tunaishuhudia hii familia kwamba ana familia kubwa sana.
Hali yangu ya hapa jinsi nilivyo, Na mimi hapa naishi na wajukuu zangu kama nilivyoachwa. Mjukuu wangu yule mwingine alikuwa anamsaidia sana kumbeba na kumpeleka chooni, kumuosha, kumpeleka hospitali. Tulikuwa tunasaidizana naye, ni mtoto wa binti yangu mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, mawaziri, kama ni rais mwenyewe ananisikia, na katika rais mwenyewe anajua kwamba baba wa marehemu Steven Kanumba alikuwepo, alikuwa hai na alikuwa analitumikia taifa. Kwa hiyo nilikuwa naomba na yeye asikie kilio changu kwamba anaweza akanisaidiaje, kwa sababu alimuomba katika hali ile alivyokuwa mgonjwa, alikuwa anataka amsaidie kuhusu matibabu jinsi alivyokuwa anaumwa, lakini ikawa bahati mbaya na au nzuri, basi Mwenyezi Mungu akamwita haraka kabla hajamsaidia. Lakini Watanzania nilikuwa nawaomba wanisaidie, mawaziri wale wasanii wenzie, waziri wa michezo Mheshimiwa Mwakyembe, kama vile alivyotumiwa taarifa zake kwamba alikuwa anahitaji amsaidie na yeye katika mali za mtoto wake ambazo zilikuwepo wakati ule, basi kama zitakuwepo atamsaidia, atanisaidia ni sawa. Wasanii nao nilikuwa nawaomba. Kwa mfano nilikuwa nimefikiria sana katika wasanii walikuwa karibu naye, alikuwepo Diamond. Diamond yule alikuwa anataka anamtafuta mzee. Kwanza siku moja akasema nije nimtafute Diamond anisaidie mwanangu huyo, anipe angalau hela nitibiwe, niende nikatibiwe kule Dar es Salaam. Diamond huyo. Lakini hakuweza kumpata kufikia nani wake, msimamizi wake, tuseme yule nani anayekuwa wanatembea na Diamond yule, hakuweza kumpata wala simu yake ikawa sasa jinsi ya kuipata. Basi ikawa mzee wa watu tena akawa amezidiwa. Alafu mtu wa pili alikuwa anamtafuta sana Ray. Ray alikuwa yule Ray Kigosi alikuwa anamtafuta sana naye amsaidie, lakini akimwambia anapita huku anapita huku. Basi ikawa tukaona kwamba mimi ni zote hiyo nilikuwa nasikia majukumu yake, nikajua kwamba labda hawa vijana majukumu ni mengi. Lakini watu wawili hao walikuwa anawatafuta sana, Diamond na Ray. Hasa Diamond alisema anataka amsaidie ili aende akatibiwe matibabu yake. Sasa mimi nilikuwa naomba kupitia kwenye hii nani ninavyoongea, yeye Diamond anifikirie, na nilituma kabisa meseji zangu kwamba naomba anisaidie Diamond kupitia kwenye namba zangu za simu. Nilikuwa nimemtumia kabisa na namba yangu ya simu na namba zangu mbili za simu ambayo aliyokuwa nayo marehemu mzee Charles Kusekwa Kanumba, na namba yangu ya simu ya kwangu mimi niliandika kabisa jina langu Rehema Ramadhani Bakari, nikatuma message.
Mpenzi mtazamaji wa PTV, nadhani maelezo yanajitosheleza, lakini nipende tu kukusisitiza ya kwamba huyu mama ana kila sababu ya kusaidiwa, kwa sababu mmoja ni mjane na maandiko matakatifu nadhani hata Qur'ani na Biblia zinasema ya juu ya kuwasaidia wajane. Lakini ameomba kwa viongozi mbalimbali, wabunge, mawaziri, amemtaja Mwakyembe. Nadhani kupitia PTV Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe unatupata vizuri. Lakini pia amemzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, popote ulipo, mama anakusihi sana, anakuomba sana kwamba mzee alikutafuta, lakini huenda bahati mbaya ulikuwa na majukumu mengi kwa sababu una mambo mengi sana. Lakini mama kwa mara nyingine tena anasema, anaongea kupitia PTV Tanzania, anaomba msaada Diamond Platnumz, wherever you are, mama anahitaji msaada. Lakini pia amemgusia Vincent Kigosi Lei, anasema Lei, ulikuwa rafiki kipenzi sana na marehemu, mlipokuwa mkicheza movie, ukiangalia movie zao ungedhani labda ni mapacha. Kwa hiyo anakuomba sana Lei, popote ulipo msaidie huyu mama. Kuna namba zitapita mahali hapa, lakini wako wengi sana, wakina Auntie Ezekieli, wakina Joali, wasanii wote wa Bongo Movie. Emu basi tumkumbuke huyu mama kwa ajili ya kijana wao. Lakini pia hizi salamu mama amezituma kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwa ni msaada kwa watu wengi. Tumekuwa tukishuhudia vyombo vya habari popote anapopita, watu waliodhulumiwa, watu wenye shida, watu wenye dhiki mbalimbali, amekuwa akiwasaidia. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais, mimi ninavyoamini mama, Mheshimiwa Rais huenda hajaipata hii taarifa, kwa sababu siku akipata taarifa, kwa sababu huyu mzee Charles Kusekwa alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, lakini alikuwa amemzaa kijana ambaye aliweza kuitangaza Tanzania mpaka nje ya mipaka Tanzania, ikawa inafahamika kwamba kuna waigizaji fulani. Mimi naamini ikimfikia taarifa hii Mheshimiwa Rais anakwenda kukusaidia. Huo uhakika ninao. Na hapa ninavyozungumza nina uhakika kwamba hizi taarifa hajawahi kuzipata, kwa sababu amekuwa muungwana sana na nimekuwa nikiona kwamba anawasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo mama, mimi nikuondoe wasiwasi, kupitia PTV Tanzania ujumbe unafika kwa wahusika wote uliowataja, akiwemo Mheshimiwa Rais Dr. Harrison Mwakyembe, lakini akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo kina Vincent Kigosi Lay, wote watakwenda kuiona hii video namna ambavyo unaomba msaada. Lakini mama, ningependa turudi tena, kuna jambo la msingi sana ambalo sisi kama PTV Tanzania tungependa kuelewa kwamba wakati wa kifo cha marehemu, wakati walipokuwa wakiaga mwili, nadhani mwili uliagwa hapa hapa
nje, uliagwa pale nje kabisa barabarani.
Sasa kama uliagwa hapa nje, labda ni wasanii gani ambao waliweza kufika, labda wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa Bongo Movie ambao walikuwa labda marafiki zake na marehemu Stephen Charles Kanumba, au ni wasanii gani ambao waliweza kutuma salamu za lambilambi, wapo au hawapo?
Mimi kwa kweli, kwa kuwa nilikuwa katika ile hali ya akili kwamba siku imevurugika, kwa kweli sikuona wasanii wote kwamba waliofika pale, labda wangekuja hata humu ndani, wangekuja wakasema sisi tumekuja kama kuwakilisha wasanii wenzetu, lakini sikuweza kuwaona. Ulio ukweli nilikuwa kwamba labda tu akili yangu ilikuwa sio nzuri kwa kweli, hamna, nilikuwa sijawaona wasanii wowote waliokuja katika au wa Bongo Movie yoyote ile, hamna, sikuwaona hapo.
Wasanii popote mlipo, hamkuweza kuonekana kwenye msiba, hakuna wa kuwalaumu, lakini bila shaka mlikuwa na majukumu mengi sana ambayo yalikuwa yamewateti kwa wakati huo. Lakini sasa tunaombeni msaada wenu juu ya huyu mama. Kuna namba zitapita hapo kwenye zitapita hapo namba za huyu mama na namba za marehemu, bado yeye anazitumia, yeye bado anatumia hizo namba. Bila shaka ukimpigia ukihitaji maelezo zaidi basi utaweza kuyapata. Lakini na mimi nisiwe mstari wa nyuma. Mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea hii familia mara kadha wa kadha, hata mama ni shahidi, lakini nimekuwa nikijitoa kwa kile Mungu ambacho amekuwa akinibariki. Nimekuwa nikija kuwatia moyo na kuwapa maneno ya kusonga mbele. Sasa yawezekana unaweza ukawa na maswali, kwa sababu watu wengine wanakuwa na maswali mbalimbali kabla hata ya kutoa msaada. Yawezekana ukawa na maswali, kwa sababu mimi niko hapa hapa Shinyanga, basi hata namba yangu itapita. Mimi naitwa Filipo Gregory. Namba inaweza ikapita pale ukihitaji maelekezo, ukihitaji msaada kwamba nataka nije Shinyanga niwaone, mimi naweza nikawa mwenyeji wako, naweza nikakupokea na nikakufikisha mahali hapa, nikakuongoza njia mpaka mahali hapa. Kwa hiyo namba zangu pia zitapita, Filipo Gregory. Ukihitaji maelekezo popote ulipo, itapita namba ambayo inapatikana mpaka WhatsApp. Ambao mko nje ya nchi mnaweza mkataka kuwasiliana na mimi WhatsApp muda wote na kuwa hewani. Lakini nirudi kwako mama, baada ya mzee kuwa amefariki, tukawa tunasikia maneno mbalimbali huko mtaani, maneno tofauti tofauti. Watu wanasema baada ya mzee Charles Kusekwa kufariki, na nasikia mlipomzika baada ya siku tatu tu ya mlivyokuwa merudi huku, ninasikia akaanza kuwatokea, mzimu wake unawatokea. Sasa wengine wakawa wanasema huo mzimu kwa nini watokee? Au ni yale yale kwamba kama walivyosema kwamba Kanumba amekufa, amechukuliwa na Freemason, au mwingine akawa anatoa mawazo anasema huenda labda wakumhudumia vizuri wakati anaumwa, ndo maana mzimu una hasira. Sasa hizi taarifa zikawa zimetuchanganya kidogo, ndio maana sisi tukafika ili tuondoe huo utata kwa kusikia kutoka kwako. Labda nikuulize mama, vipi mzimu umekuwa ukiwatokea kweli?
Mimi baba, ukweli ulivyo, nimekaa hapa kwenye hili kochi aliyokuwa anakaa marehemu mzee Charles Kanumba, mimi sijasikia wala sijaona huo mzimu unanitokea, wala sijasikia kitu chochote kile cha kusema kwamba labda kinatokea au kinasemesha kwenye huu mji. Hakuna, kipo kimya tu, ipo kimya. Tulivyokwenda kuzika tukarudi na familia ya hapa wakasambaa, watoto wengine wakaenda zao Dar es Salaam, kuna binti yangu mkubwa na wengine walivyokwenda na mkulima wangu, basi hakuna kinachosikika hapa. Tuliopo ni mimi tu na mjukuu wangu na kajukuu kangu kengine kakike na kajukuu aka kadogo kalikopo hapo, katoto ka yule mwanangu wa kiume wa Bariadi, lakini sijasikia mzimu wowote unaojitokeza hapa au wa kusemesha kwamba labda mama Mihayo au mama nani, kwa sababu naitwa Mama Mihayo ndio jina alikuwa amenizoea sana, labda mama Mihayo liko hivi au mama Simbiti. Hapana, sijasikia. Hata usiku nikilala mimi nakuwa nimelala tu, nimelala shwari, naomba Mungu wangu anisaidie tu basi, nalala. Nikija asubuhi naamka, labda kwa maumivu naweza nikasikia kawaida, homa za kawaida zile ni zinakuja zinaletwa na nini, labda na mbu na nini, huwezi ukajua. Lakini mzimu kwa kweli sijasikia chochote kile cha kusema kwamba kuna mzimu ulikuwa unajitokeza wa marehemu mzee Kanumba.
Okay, mpenzi mtazamaji, hata kama wewe taarifa ulikuwa umezipata, mama amekanusha kwamba hapa nyumbani kwake hakuna mzimu ambao ulikwisha wahi kutokea, maana pamekuwepo na maneno mengi ya kwamba mzimu umewatokea usiku, wamepiga kelele, wameshindwa kulala, lakini mama amekanusha hizo taarifa. Nikupe nafasi ya kuongea na Watanzania neno lako la mwisho kwa siku ya leo. Neno lako la mwisho kwa siku ya leo.
Kwa Watanzania mimi naongea neno la mwisho, nilikuwa naomba msaada wao kama nilivyoeleza mara ya kwanza, nisaidiwe na watu wote wale niliowataja, mawaziri, rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Pombe Magufuli, nimekuwa namuomba msaada wake anisikie huko alipo. Nilikuwa namuomba Diamond mwenyewe, Lei na Watanzania wengine, mawaziri, wakuu wa mikoa, nisiwaache, wakuu wa wilaya wote waliopo na waliokuwa wanamsikia kwamba ayupo, alikuwepo mzee Charles Kusekwa Kanumba, alikuwa hapa, anaishi hapa nyumbani kwangu. Tunaishi naye, mimi ndio nilikuwa mkewe ambaye ndio alinioa na ndio mpaka kifo kimetutenganisha mimi na yeye.
Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, na sasa ngoja mama atutajie namba wakati tunamalizia, ataje namba zake, na kama ukiweza kutuma chochote basi namba litatokea jina gani mwenyewe atasema. Karibu mama.
Asante sana. Namba zangu za simu kwa kutumia jina langu mimi naitwa Rehema Ramadhani Bakari. Namba yangu ya simu natumia 0753 99 13 43. Hiyo ni namba yangu ya simu ya Voda. Na namba ya marehemu iliyoachwa na mzee kwenye simu yake ambayo ni namba yake ni ya kutumia Charles Kusekwa Meshaki, inaitwa ni 0757 50 10 73. Hizo ni namba mbili wanaweza wakatumia kwa kuwa chochote anayekuwa anasaidia. Na mwandishi wa habari namshukuru sana kwa kuja, kwa kujituma alivyokuja hapa kuja kuniona mimi, ambao ameacha kazi zake kule kunipata mimi, kunitembelea ili ajue taarifa zangu na matatizo yapi yaliyoko hapa kwangu. Ndio maana nilikuwa nawashukuru sana.
Asante mama. Mtazamaji wa PTV Tanzania, tukiwa tunahitimisha hapa tukiwa kwa baba yake marehemu Steven Charles Kanumba ambaye kwa sasa na yeye ni marehemu, amekufa miezi miwili iliyopita. Nipende tu kukumbusha mtangazaji wako naitwa Filipo Gregory, lakini kama nilivyokuahidi nitatoa namba ya simu ili kama ukiwa na maelezo yote unahitaji maelekezo ili uweze kufika mahali hapa, basi unaweza ukachukua hiyo namba hata ulioko nje ya nchi, kwa sababu huyu mama hatumii WhatsApp wala hatumii Facebook, na kama unavyomuona amezeeka tu, umri umeenda. Kwa hiyo sasa utawezaje kumpata? Ukinitafuta mimi taarifa zote zitafika kwa uaminifu kabisa. Namba yangu ya simu unaweza ukaiandika hapo. Namba yangu ya simu Ambayo ninatumia WhatsApp. Nitataja tu namba ambayo natumia WhatsApp ni 0767 20 47 92, 0767 20 47 92. Niko WhatsApp, lakini pia napatikana wakati wote ukipiga kwa njia ya kawaida. Nipende kushukuru wewe ambao umechukua muda wako kuweza kuwa pamoja nasi PTV Tanzania. Naweza kusema Mungu ibariki familia hii, Mungu ibariki Shinyanga, Mungu ibariki Tanzania, bariki watu wote duniani wanaotazama hii chaneli. Amen.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.